Taarifa zote nilizozipata hapa inaonyesha kuwa wakulima tayari wameanza kuhamasika toka pale tulipoanza kuhamasisha kilimo hiki, na tumeanza kugundua pia kwamba upatikanaji wa mbegu kwa sasa tunategemea zaidi kituo chetu cha Mlingano ambacho uzalishaji wake bado unakwenda polepole. Sasa tunatambua wako wakulima wakubwa wana mashamba makubwa kama nilivyoeleza awali, lakini sasa niliweka kwenye msisitizo na nitarudia tena kwenye kikao chetu kwamba sasa kila halmashauri ambayo inaendesha kilimo hiki ni lazima waandae kitalu cha miche ya kutosha kuwagawia wananchi wake ili waweze kulima. Kwa halmashauri kupitia maafisa kilimo, wao watafanya kazi ya kukusanya vikonyo kwenye maeneo yote popote zinapopatikana ili wapeleke kwenye bustani zao, na chini ya ukubwa wa shamba la kitalu kinachotakiwa sio chini ya eka 10 kitalu, na ardhi hiyo wanayo na wafanye hilo. Kwa tukiwa na eka 10 kila halmashauri kwa kiwango cha chini, tutakuwa na miche ya kutosha kabisa na wakulima watapata miche. Na waanze hiyo sasa kuandaa maeneo hayo, waweke miche. Naamini kuanzia msimu ujao au mwishoni mwa mwaka huu tutakuwa tunaanza kuona miche hiyo inakabidhiwa kwa wananchi, kama ambavyo mtafiti mkuu ambaye ni mkurugenzi wa hapa amesema, iko miche inachukua mwaka mmoja, lakini sasa kuna dalili miche itakwenda miezi 8, miezi 10 mpaka 8 mpaka 10. Kwa hiyo naamini tukianza sasa kuandaa kitalu, mwezi wa 4 wakaanza kupanda na kuendelea, mwakani mwezi wa pili tunasambaza mbegu kwa wananchi. Kwa hiyo halmashauri zifanye hilo. Mbili, bodi kwa kuwa tayari mnawatambua wajasiriamali wetu, wawekezaji wetu wanaolima mkonge, wana mashamba makubwa kama Amboni na maeneo mengine, na yeyote ambaye ana mashamba kubwa wanayo ile miti mikubwa, wana vile vikonyo, na wao waandae bustani maalum kwa ajili ya miche ya mikonge. Kwa kila mmoja, kila mwekezaji, moja kati ya sharti atakalopewa ni kuwa na kitalu kwa ajili ya kuwawezesha wananchi walioko jirani kushirikiana na halmashauri zake kuhakikisha kwamba miche inapatikana kwenye maeneo yote. Kwa uzalishaji huu tusitegemee kituo cha utafiti pekee, au waendelee kutafuta mbegu bora zaidi, kugundua matatizo yaliyo kwenye mkonge wenyewe na miche yake, kama ni magonjwa watambue na dawa zake. Hiyo ndio kazi kubwa ambayo pia tunataka kituo cha utafiti kifanye. Lakini swala la uzalishaji wa mbegu ni swala la wote, wawekezaji wakubwa, halmashauri zenyewe na kituo. Tukiwa na malengo haya tutazalisha mbegu nyingi sana.
Kitalu hiki jumla ya miche yote kwa hapa ni miche 2,496,000, na tumeshirikiana na halmashauri pia za wilaya Muheza na Gairo. Kwa hiyo kwa ujumla wake ukijumlisha na vile vitalu vingine viwili, tuna miche jumla ya 2,672,000. Na hii miche ni miche ambayo imetokana na vikonyo. Ukumbuke tulishaeleza kwamba kuna aina mbili za uzalishaji wa miche. Kwa hiyo hii miche hii hapa ambayo unaiona imezalishwa na vikonyo ambavyo tunavichukua kwenye mashamba ya mikonge ambayo tayari yameanza kuzeeka, kwa maana kwamba yameshatoa ile milingoti. Pia kuna uzalishaji wa kisayansi ambayo unazalisha kwa njia ya chupa, wanaita tissue culture kwenye maabara. Kwa hiyo mbele yako kuna aina mbili. Hii hapa ina mwezi mmoja toka imeanza kuzalishwa, na hii tayari ilikuwa kwenye kitalu na ina miezi 3 tayari kwa kwenda shambani. Sasa changamoto tulikuwa nayo ni kwamba Sasa hivi tunazalisha miche 120,000 kwa mwaka, kidogo sana kwenye maabara. Na utafiti tunaofanya sasa hivi kwa saizi ya maabara tunaweza kuzalisha miche 1,500,000. Kama alivyosema mkurugenzi mkuu, tutakapopanua kwamba Wizara ya Kilimo, serikali, tutaweza kuzalisha mpaka miche milioni 10. Na miche hii inakuwa ni kwa ubora ni zaidi kwa sababu inakuwa haina magonjwa, imezalishwa katika eneo ambalo ni salama.